Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala tumekuja tena na somo na darasa zuri sana ambalo kwamba kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kuna faida kubwa atakwenda kuipata. Leo tunaendelea katika sehemu ya pili kueleza katika darasa ambalo nyuma limepita, linasema soma sura hii fupi, naomba unachotaka Mwenyezi Mungu atajibu kwa haraka. Sura yenyewe ni Suratu Al-Fatiha, ni Suratu Al-Fatiha. Ndio maajabu na siri ambazo tunakwenda kuziangalia biidhnillahi taala. Na leo sitaki nikutawilishie muda mrefu, nataka niingie moja kwa moja katika title. Hii Suratul Ikhlas miongoni katika ya Al-Fatiha katika maajabu yake, angalia katika hadithi ya Abu Huraira, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yaqul, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, kasamtu salata baini wa baina abdi, nimeigawa swala yangu, nimeigawa swala kati yangu na mja wangu. Hapa swala inakusudiwa ni Suratu Al-Fatiha, kwa sababu katika hadithi al-Qudusi hii Suratu Al-Fatiha imeitwa swala kwa sababu huwa inasomwa sana ndani ya swala. Sala haikamiliki mpaka isomwe hiyo Suratu Al-Fatiha. Na hapa Allah anasema ameigawa hii Suratul Fatiha kati yangu na mja wangu, nisfiha li, kwamba nusu ni yangu, wa nisfiha au wa nisfuha liabdi, na nusu nyingine ni kwa mja wangu. Haya ni maneno ya Allah, akasema waliabdi masaala, basi nampa mja wangu pindi anachokiomba baada ya kuisoma hii Suratul Fatiha. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako swala zima la kuisoma hii Suratu Al-Fatiha. Jana tumesema katika darasa ambalo limepita la sehemu ya kwanza kuhusiana na mtu kuisoma hii Suratul Fatiha kwa ajili ya tiba mfano, au kwa ajili ya kufungua baadhi ya mambo. Na wasumia Suratul Fatiha, na hii imeitwa Suratul Fatiha kwa sababu lifatihi kitabillah biha, kwamba hii inafungua kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ndio maana hii Suratul Fatiha imeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ndo aya pekee iliyoanza katika sura zote za Qur'ani, kwamba kuhesabika hii ni miongoni mwa aya ni ndani ya Suratu Al-Fatiha. Kwa nini imeanza kwa bismillah? Ina maana kwamba Muislamu kila jambo utakalolifanya katika maisha yako la kheri, basi lazima uanze kwa bismillah. Haya ni mafundisho tunayoyapata katika Suratu Al-Fatiha. Lakini Suratul Fatiha yenyewe ukiisoma ile ALHAMDU kuanzia aya ya kwanza, aya ya pili mpaka aya ya tatu, zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote, ama kila sifa njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Zote hizi ni sifa ambazo zimeanza katika Suratul Fatiha. Na hapa nataka nikupe siri ndugu yangu katika imani. Siku zote ukianza kuomba dua zako, miongoni katika masharti ya dua ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya Suratul Fatiha unaanza kwa sifa za kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni miongoni katika maajabu yaliyomo katika sura hii. Kwa maana hiyo sasa, ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unapenda kusoma kwa ajili ya kufungua majambo yako sura hii, mimi ni kuombe tu sura hii isome mara saba mara saba, isome mara saba mara saba.
Yenyewe imekuja ina aya 7. Suratul Fatiha ina aya ngapi? Ina aya 7. Alfabeti za Kiarabu zile ziko 28. Lakini sura hii Suratul Fatiha imetengenezwa na herufi 21, na herufi 21. Kwa maana hiyo zimekosekana herufi ngapi? Herufi 7 au harufu 7 katika Suratul Fatiha. Kuna herufi 7 hazimo ndani ya Suratul Fatiha, ambazo herufi hizo hazimo, ngoja nikutajie uzijue, ambazo hizi hazimo katika Suratul Fatiha. Herufi hizo ni the, jim, khe, ze, shini, dadi na fe. Hizi hazimo katika Suratu Al-Fatiha. Herufi hizi sasa ambazo hazimo, utaisoma Suratul Fatiha mara 7, alafu hizi herufi ambazo hazimo kila mojawapo utaifanyia dua. Kwa maana the, unatafuta dua inayoanza na herufi ya the, jim, na dua inayoanza na herufi ya jim, khe. Na hapa nimekuandalia dua kama 3 hivi kwa haraka haraka, ukizihitaji zingine inshallah utazipata. Sasa unakwenda kufungua majambo yako ambayo yamekuwa magumu, nasumbuka mambo yako magumu, unatafuta kazi, kazi hupati, zimekuwa ngumu, unalima sana lakini kilimo chako hupati, kimekuwa kigumu, unachopata hakuna. Ama pengine wewe ni mtu wa madini, unachimba sana, unatumia gharama kubwa sana, lakini kipato inakuwa hakipatikani. Kuna mambo ya kuyafanya kwa huyo mtu wa madini vile vile. Na wewe mtu wa madini ni kushauri, kabla kuisoma hii Suratul Fatiha, basi vizuri kwanza ukafanyia kichinjo angalau cha sadaka ya mnyama, kisha baada hapo ukachinja. Na siku zote ukiona mambo yako yamekuwa mazito sana, basi jitahidi sana kwanza kutoa sadaka, kisha baada hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Wewe mwenye majambo hayo yote tuliyosema hapo, kaa kitako, ifanye kazi hii kwa muda wa siku 7 tu. Utakuwa unaisoma dua hii ya Suratul Fatiha, unaisoma yenyewe kama yenyewe ile alhamdulillah, unaisoma mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza kuisoma Suratul Fatiha mara 7, ndo utakuja kusoma hizi dua ambazo kuna herufi ndani ya Suratul Fatiha azimo, ambazo ni the, jim, khe, zad, ze, si, shini, dad na the. Utakuja kusoma na hizi dua. Kwa mfano the, kuna dua yake hapa inasema thabbatani Allahu ala al-imani wa razaqani sadaqa au sidqan wa ikhlas. Kwa maana ukisoma Suratul Fatiha ukimaliza unasoma dua hiyo, thabbatani Allahu ala al-imani wa razaqani sidqan wa ikhlas. Unaisoma tena Suratul Ikhlas, ukimaliza unasoma herufi ya jim, jabara Allahu khatirani wa faraja hammi. Unaisoma tena Suratul Ikhlas, ukimaliza unasoma herufi ya khe, maana khairallahu au khairallah tarju khairallah narju wa birahmatihi nasta'inu. Unakwenda na hizi dua, unakwenda na hizi dua mpaka unamaliza. Kwa hiyo utakuwa unaisoma mara 7. Na nikwambie ndugu yangu, hata kama ukusoma hizi herufi ukaisoma tu Suratul Fatiha kama yenyewe Suratul Fatiha, wallahi ladhim, ukimsomea mgonjwa aliyeshindikana, mmefanya tiba zenu huko, mmesumbuka, mmehangaika, lakini bado maradhi yanayo, nenda kamsomee mgonjwa aliyoshindikana, mshike kichwa chake ama mshike sehemu inayoumwa, alafu msomee mara 71. Ama la, unaweza ukachukua maji ukayasomea mara 71 yale maji, ukampa yule mgonjwa akawa anakunywa. Ifanye angalau kwa muda wa siku 7 biidhnillahi taala. Ana maradhi mnasumbuka naye muda mrefu, kamsomee hivyo. Ama pengine una mtoto wako anasoma katika skuli hizi, lakini kila unapojitahidi uelewa wake umekuwa mdogo, ufahamu wake umekuwa mdogo, chukua maji yako haya yasomee Suratul Fatiha mara 71 ama mara 41, alafu mpe yule kijana awe anakunywa. Fanya hivi kwa muda siku 7, wallahi lazimu ile hali yake itaondoka. Na hii hata kama kuna mtu ana mashaitani anamsumbua sana, amefanyiwa visomo vya ruqya muda mrefu, lakini bado hali yake imekuwa dhaifu hali, msomee Suratul Fatiha mara 71 na kazi hii kaifanye kwa muda wa siku 7. Lakini soma kwa kutulia, soma kwa utulivu na wala usifanye haraka katika kisomo chako. Kadhalika wewe ndugu yangu ambaye mambo yako yamefungika, shughuli zako zimekata kabisa, unasumbuka kutafuta kazi, unafanya biashara lakini zimekuwa nzito.
Kabisa ukakaa chini kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali yangu imekuwa dhaifu hali, maisha yangu yamekuwa magumu na mazito, na kuomba ya Rabbi nifungulie majambo yangu. Basi kaa na isome Suratul Fatiha kwa idadi utakayeweza Muislamu, lakini angalau kumradhi kidogo jamani, kumradhi kidogo. Kuna kitu kimepita kidogo hapo nje. Najua na rekodi mchana siku hizi kwa sababu sina mataa, taa zangu zimeungua. Kwa hiyo na rekodi mchana, ndio maana kidogo mambo yanaingiliana ndugu zangu. Na nikipata mfadhili wa kununulia taa nitashukuru sana wallahi, nitakuwa na rekodi usiku ambao kidogo inakuwa hali ya hewa imetulia, fujo zimetulia, lakini mchana mtihani shekhe wangu. Mara una rekodi anapita muuza askirimu, anapita msajili wa laini, basi na kwa mambo yanaingiliana sana katika video zangu sasa hivi kutokana sina nini, sina zile taa. Na taa bei yake nafuu tu shekhe, basi mambo yenyewe kwa dhaifu hali. Laki moja na nusu napata ambao taa ya maana kabisa. Alhamdulillah, twende katika darasa zetu. Kwa hiyo unafanya kitu kama hicho biidhnillahi taala kwa ajili ya kufungua mambo yako yale kwa mazito, kwa magumu, basi tunafanya hivi. Na hizi dua mara nyingi sifanyi kukwambia wewe ufanye, sifanyi kumwambia mwingine afanye, hata mimi na mimi mwenyewe alhamdulillah wanazifanya sana dua kama hizi, wanazitumia sana dua kama hizi. Na kuna majambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nilikuwa namuomba na alhamdulillah asilimia karibu 70 Mwenyezi Mungu amenitimizia majambo yangu. Kwa hizi dua ambazo hapa nazielekeza na kuzisoma, na wewe nenda kazifanyie kazi biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo kwa mtu mwenye mambo yake mazito, ama wewe ni mchimbaji wa madini unachimba, lakini kila unapoenda kuchimba unafanya shughuli zote, unajituma, unatumia pesa, lakini mambo yamekuwa dhaifu hali, basi na wewe vile vile kuna utaratibu wako wa kufanya kuhusiana na Suratul Fatiha. Hii ni sura ya ufunguo. Hii ni sura ya ufunguo, ndio sura ambayo inafungua Qur'ani. Hii sura ndio sura inaifungua Qur'ani. Nenda kaitumie biidhnillahi ta'ala, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya sura hii biidhnillahi ta'ala. Kadhalika vile vile, pengine labda wewe una jambo lizima la zawaji, unataka kuoa au mwanamke anataka kuolewa, maskini Mungu wa chumba wanakuja sana, lakini kuoa maskini Mungu hawaoi, wanaishia kupiga story tu, wanaishia kuleta barua tu, ama wengine wanaishia kutembea kama uhawala, baadaye ile ndoa inayayuka. Hebu kaa kitako, chukua udhu wako, swali angalau salatul haja, alafu ipige Suratul Fatiha kwa nia, mwambie Mungu atakonifungulie, Mungu atakonifungulie majambo yangu, ya Rabbi nataka kadha kadha kadha, kwa nia, alafu isome hii Suratul Fatiha kwa muda siku 7. Na vizuri sana dua hii ifanye katika nyakati za usiku. Ama wewe unataka kuolewa ndugu yangu Muislamu, unataka kuoa ndugu yangu Muislamu, lakini mambo yako yamekuwa mazito, mipango yako imevurugika, basi isome Suratul Fatiha, utakwenda kuona maajabu yake. Kwa maana alhamdu, ukisikia Suratul Fatiha kwa maana ni alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu, mpaka mwisho wa sura hii. Wallahi ina muujiza na ina maajabu yaliyokuwa makubwa sana kwa mtu mwenye kuisoma na kudumu nayo hii Suratu Al-Fatiha. Kadhalika vile vile tumesema kwa wagonjwa, una magonjwa ya pressure, una magonjwa ya sukari, una magonjwa sijui mpaka ni inafikia hatua hospitali unaambiwa maradhi haya bwana yameshindikana. Kaa kitako, lete Suratul Fatiha, isome hii ndugu yangu siku 7, wallahi ladhim. Tena kama ni mgonjwa unaweza kumsomea hata kwenye maji, yale maji akawa anatumia kuyanywa biidhnillahi taala kwa kutumia hii Suratu Al-Fatiha. Ndugu yangu katika imani, inshallah leo ni sehemu ya pili nimekuletea, nitakuletea tena darasa hili sehemu ya tatu. Usiache kusubscribe ili ipate sehemu. Sasa sehemu ya tatu nitakuja kukuletea Suratul Fatiha, alafu kuna swala inaitwa Salatul Fathi, swala ya kufungua. Nitakuja kuunganishia sasa na hii Suratul Fatiha katika sehemu ya tatu. Kwa hiyo nikuombe usikose sehemu ya tatu ambayo itakuja baada ya kumalizika hii sehemu ya pili. Basi video itakayofuata nitakuletea hiyo sehemu ya tatu ambayo nitakuletea hiyo Salatul Fathi, unaisomaje, mara ngapi na kwa idadi gani kwa ajili ya majambo yako biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, wabillahi. Labda kwa wale wanaotaka namba ya simu 0756 81 11 mwisho 26 Voda, na Tigo ni 0713 81 11 mwisho 46. Tigo mwisho 46 na Voda mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26 na Tigo 0713 81 11 mwisho 46. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.